Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu salatan wa taslima yaliqani bimaqami amiri al-anbiya'i wa imami al-mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwata al-muslimina ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, usikum ikhwani wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu katika imani, ajira yetu kuu tunayopaswa kushughulika nayo kwa manufaa yetu ya hapa kwenye maisha ya muda na tunakoenda akhira ni kuishi maisha ya ibada, kama Allah alivyotuambia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Katika Suratu Dhariyati Allah anasema, sijaumba majini na watu kwa lengo jingine zaidi ya kwamba waniabudu. Kwa hiyo katuumba kama watumishi na tuko hapa kwa ajili ya kutekeleza utumishi wake. Ma uridu minhum min rizqin, mimi sitaki kutoka kwao riziki yoyote. Hajatuweka hapa ili tufanye kazi, tujitume ili yeye anufaike. Shughuli zetu tunazofanya haziongezi chochote katika manufaa kwenye ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma uridu minhum min rizqin, anasema sitaki kutoka kwao riziki yoyote. Wama uridu an yut'imun, wala mimi sitaki wanilishe. Haina maana kwamba mkilima sana mkipata mazao na yeye Allah ananufaika na mnachovuna. Hahitaji riziki kutoka kwenu wala hahitaji manufaa yoyote kutoka kwenu. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, hakika Allah yeye ndo aliyeumba viumbe, maisha yao yanategemea riziki, yeye ndiye aliyewakadiria na anayewapa hizo riziki. Allah ana nguvu zisizoshindika. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa sababu tumeletwa hapa kwa lengo, kila mtu anapaswa afahamu umuhimu wa kipindi chake hiki kidogo cha maisha ya dunia, aishi kwa mujibu wa lengo aliloletewa. Lengo kuu la kuletwa kwetu katika ardhi hii ni ibada. Kwa hiyo umuhimu wa maisha ya mtu auwekeze kwenye maisha ya ibada. Ndugu zangu katika imani, ibada ni neno la Kiarabu. Kwa Kiswahili ndo tunasema utumishi au utumwa, na huyu mtumishi au mtumwa ndo huitwa abdun, kwamba anatekeleza ile ibada. Kwa hiyo sote sisi ni ibadullah, ila wako kati yetu wanaokubali wadhifa huo na wako kati yetu ambao wanaukataa huo wadhifa. Kuna watu miongoni mwetu wanajikomboa kutokana na huo utumwa na wanataka wajisikie wako huru kufanya kila wanalotaka wenyewe. Hawako tayari kukaa katika maisha ya kupangiwa kwamba hili nataka, hili sitaki, hili fanyeni, hili msifanye. Wamechukua madaraka mikononi, wakajitwalia uhuru, hawataki kuwa hata watumwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika Qur'ani tukufu, katika aya za mwisho za sura ya 11, Suratu Hud, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kumwambia mtume wake, watu wanahitilafiana ingawaje wewe umetumwa kwao. Walau shaa rabbuka, kama angetaka Mola wako, la jaala nnasa ummatan wahida, angewajalia watu wote wakawa umma mmoja, wakawa na lengo moja. Angetaka Allah kuwaumba wawe hivyo, angewafanya hivyo kama walivyo malaika. Malaika hawaasi, hawaendeshi mambo kwa mujibu wa matamanio yao, hawaweki vikao vya kiutendaji kuboresha shughuli zao. Wao hupangiwa majukumu, hupewa amri na wakatekeleza amri hizo na wakatimiza majukumu yao ya kazi. Kwa hiyo Allah anasema kumwambia mtume wake, hitilafu unayoiona ni jambo la lazima. Kama angetaka Mola wako kuwafanya watu wawe mila moja, angewafanya hivyo. Walau shaa rabbuka, kama angetaka Mola wako, la jaala nnasa ummatan wahida, angewajalia watu kuwa ni umma mmoja, wangeenda njia moja, wangekuwa na utaratibu mmoja. Angetaka awalazimishe hivyo, angewafanyia hivyo. Wala yazaluna mukhtalifin, lakini watu hawataacha kuhitilafiana, illa man rahima rabbuk, labda wale ambao Mola wako kawarehemu. Hawataacha watu kuhitilafiana illa man rahima rabbuk, ila wale ambao Mola wako kawaweka kwenye rehema yake. Hapa tunatakiwa tujifunze, ndugu zangu waumini. Hitilafu Allah muumba anasema ni jambo ambalo ameliandaa, kwa hiyo haliwezi kuepukika kwenye ulimwengu wa viumbe, haswa sisi binadamu na majini ndo watahiniwa. Lakini hitilafu zinaweza zikaepukika na wale ambao Allah kawarehemu, wanaofuatilia, wanaokubali na wanaoridhia kufata rehema za Allah. Tunachopaswa kujifunza hapa ni kwamba watu pamoja na kwamba wamepewa akili, wengine akili zao zinawapeleka kubaya. Yule ambaye hataki matokeo mabaya, hataki akili yake impelekee kubaya, anatakiwa ajitahidi kutafuta hizo rehema za Mola wake, ajilazimishe kufuata utaratibu. Kwa hiyo makundi katika dunia yako mengi. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala angetaka, angetosha katika maisha ya ulimwengu wa mwanadamu kuleta mtume mmoja tu, wanaoshuka huku chini katika vizazi wote wakakuta ule uongozi wa huyo mtume, asingeasi mtu yoyote. Lakini kwa nini inalazimika kila baada ya muda aletwe mtume mwingine? Kazi aliyoifanya mtume aliyepita imeharibiwa, watu wamefarakanika, wamekuwa makundi mengi. Kwa nini iwe hivyo? Kwa hiyo kwa mwenye akili anatakiwa awe ni mwenye kuitumia hiyo akili yake vizuri, kwamba katika dunia hii kuna mifarakano mingi. Kaja Musa alaihi salam, kakuta ulimwengu huko katika ukafiri, dini imeshatoweka, wakati kabla yake Musa wameshakuja mitume wengi tu, wakaielekeza jamii kwenye dini, wakamfahamu muumba wao waliofahamu, na wakaishi maisha ya taa. Lakini pamoja na kwamba wanakuwepo wenye kufahamu na kukubali, hawakosekani wanaokataa. Wako ambao wanajitia hamnazo, wanakataa. Kwa hiyo mtume yoyote katika mitume waliotumwa na Allah wamekabiliana na maisha ya upinzani, walikuwa wana maadui. Kwa hiyo anakuja mtume, anafikisha ujumbe aliotumwa, watu wanagawika, wengine wanakubali, wengine wanakataa. Na katika mgawanyiko huu mkuu wa makundi mawili ya wanaoamini na wanaokufuru, pia kuna migawanyiko mingine. Huku kwenye waumini unakuta firaq, makundi mengi, na kwenye makafiri utakuta firaq, kuna makundi yenye mitazamo tofauti. Mwenye kujipenda, mwenye imani anatakiwa ajihurumie mwenyewe. Ndio maana Allah akasema illa man rahima rabbuk, hawataacha kuhitilafiana watu ila wale ambao Mola wako kawarehemu, kawaletea muongozo, wakaupokea muongozo ule. Kuupokea muongozo wa Allah Ndo wewe umekwenda kwenye rehema za Allah. Ukiuacha mwongozo wa Allah, umekataa mwenyewe kwenda kwenye rehema za Allah. Walidhalika khalaqahum, na huku kufarikiana watu kutofautiana, Allah ndiko alikowaumbia. Lazima watatofautiana, kwa sababu minkum man yuridu dunia, kati yenu wengine wanavutiwa zaidi na maisha ya dunia. Katika kila siku moja yenye saa 24 mtu anatengeneza dunia yake tu, akhira haielewi, kaifumbia macho. Minkum man yuridu dunia, kati yenu wako ambao wanataka dunia. Kwa hiyo kipaumbele chao ni maisha ya dunia. Wakishanyookewa na dunia yao, basi wameridhika, hawaangalii kwamba kuna chingine kinahitajika na hapa ndiyo mahala pa kukitayarisha. Wa minkum man yuridu al-akhira, na kati yenu wako ambao wanataka akhira. Kwa hiyo wanaotaka akhira ndo wako kwenye rehma ya Allah. Wanaokuwa wanataka kujenga dunia yao tu wamekataa kwenda kwenye rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sisi kama waumini hatutakiwi kujihatarishia maisha yetu ya kudumu ambayo hayana mwisho kwa furaha ndogo ya dunia, alafu baada ya kumaliza maisha ya dunia ukaanza shida isiyokuwa na mwisho. Kwa mwenye akili hatakiwi awe hivyo. Walau shaa rabbuka, kama angetaka Mola wako, la jaala nnasa ummatan wahidatan, angewajalia watu wote kuwa ni umma mmoja. Wala yazaluna mukhtalifin, na watu hata ukajitahidi vipi hawataacha kuwa ni wenye kukhitilafiana, illa man rahima rabbuk, isipokuwa wale ambao Mola wako kawarehemu, kawaletea mwongozo wakaukubali wakanufaika nao. Walidhalika khalaqahum, na hivi ndivyo walivyoumbiwa wanadamu watafautiane. Watammat kalimatu rabbika, na maneno ya Mola wako yametimia. Hivyo alivyoahidi ndo hivyo hivyo, hatabadilisha msimamo. Kasema Allah, la amlaanna jahannama, nitajaza kwenye moto wa jahannama, minal jinnati wannasi ajmain, majini na watu wote. Wale watakaokataa kwenda kwenye rehema ya Allah, Allah ameshawaandalia makazi ya kufikia ni kwenye moto wa jahannam. Ayuha alikhwatu alaiza, ndugu zangu watukufu, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa bayna qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari faanqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Wa qala aidan, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, ndugu watukufu, Allah ametuagiza, ametuhusia katika aya tulizozipitia hapa punde, aya nambari 200 na 102 na 103.
Sura ya 3. Amesema baada ya kuwaita watu kwa sifa maalum kwa jina la imani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Pamoja na kwamba akasema watu hawataacha kuhitilafiana, katika hizo hitilafu kuu ni mbili, ni iman na kufru. Kuna waliokubali, kuna waliokataa, kuna waumini, kuna makafiri. Sasa waumini kwenye suala la umoja hawana khiari, kwa sababu ni faradhi. Kule kuwa wamoja, wana lengo moja, wana dira moja, kwao ni faradhi. Na watakaovunja faradhi hii ndo wamejitoa katika zile rehma za Allah, kwa sababu mfarakano kwenye dini ni kosa kubwa, ni haramu watu kufarakana. Kwa hiyo wakishakuwa waumini hawana khiari tena ya kufanya wapendalo, wakaacha kufanya watakiwalo kufanya. Ukishakuwa muumini ni wajibu kwako kutekeleza maagizo yote yaliyokuja kwa kupitia kiongozi wa umma, mtume wa Allah, kama alivyosema Allah, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haiwi kwa muumini yoyote mwanamme wala mwanamke, kama kuna maamuzi ya Allah na mtume wake, muumini huyo akajifanya ana khiari kuyakubali au kutokuyakubali. Ukishaingia kwenye imani, kuna masala ya uwajibikaji ya lazima, huwezi kwenda tofauti nayo. Kwa hiyo wameitwa watu wenye sifa ya imani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha haqqa tuqatihi, muogopeni Allah upeo wa kumwogopa. Ogopeni kurudi kwake mkiwa na matokeo mabaya kadiri ya uwezo wenu kuogopa jambo hilo. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na mshikamane na Uislamu mpaka dakika za mwisho za maisha yenu, msije mkakubali kufikwa na mauti nje ya mila ya Uislamu. Hii wala tamutunna haina maana msikubali kufa. Amesema wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jiandaeni, jihifadhini, jilindeni kwenye maisha yenu ya ibada, kwenye mila ya dini ya Uislamu mpaka dakika za mwisho za maisha yenu. Msijekubali kufikwa na mauti nje ya Uislamu. Ndio maana yake msijekubali kufikwa na mauti ila ya kufikeni bado mko ndani ya Uislamu, illa wa antum muslimun. Kwa hiyo Uislamu kuupalikizo, mara nyingine ukafanya mambo yako kwa mujibu wa Uislamu, mara nyingine ukafanya kwa mujibu wa mila isiyokuwa ya Kiislamu. Hili ni tatizo, hii ni hatari. Yanaweza yakaja yakakufika mauti uko kwenye maeneo nje ya taratibu za Kiislamu, uko kwenye maeneo ambayo hukutakiwa uonekanwe, mauti yakakufika huko, unahesabika kule ulikokufia ndiyo kwako. Unaweza ukapiga pombe yako, ukaendesha gari lako, au ukatembea na mguu, ukapigwa na gari, uko chordo, umekufa na pombe kichwani, hukufa kwenye mila ya Uislamu. Hapa Uislamu uliupalikizo kidogo, ukasema nina haki na mimi ya kuvinjari, kuenjoy maisha. Au umefanya mambo yako ya zinaa ukafa huko, hukufa kwenye mila ya Uislamu, kwa sababu umekwenda kwenye jambo ambalo hukutakiwa hata ulikaribie, we umekwenda umefanya. Kwa hiyo hichi ndo alichotutahadharisha Allah, usije ukafanya mambo ambayo hayakuweki kwenye Uislamu halafu maisha yako yakaja yakamalizikia huko. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Aya 103 Allah akatoa maagizo mawili, moja ni amri na moja ni katazo, yameambatishwa pamoja. Wa'tasimu, shikamaneni. I'tisam ni ule umoja, watu kama jamii wana dira moja, wana uongozi mmoja, interest zao ni moja, dhamira zao zinafanana. Hiyo ndo i'tisam. Kama ambavyo kaja Mtume kawakuta watu kwenye ujahilia wana tofauti nyingi za kikabila au matapo ya watu kwa mujibu wa uwezo wao wa maisha, au kwa sababu tu ya mijumuiko yao ya makundi. Mtume akawatoa kwenye firak, akawaleta wakawa kama ndugu kwenye dini moja. Kila ukisema la ilaha illa Allah unalazimika yaliyopita nyuma uyasahau. Kama kulikuwa kuna magomvi na watu wengine, watu wengine wametamka la ilaha illa Allah na wewe umetamka la ilaha illa Allah, mkakutana kwenye Uislamu, ninyi ni ndugu, hamtakiwi kuyakumbusha ya zamani. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, yasije yakakuingizeni kwenye makosa. Magomvi yenu mlokuwa mmegombana na watu mkayaleta kwenye Uislamu, mkakosa kufanya insafu na uadilifu. Ukishakuwa katika Uislamu, hayo mambo ya nje ya Uislamu yakalie huko huko. Kwa hiyo Allah ametukumbusha kwa kutupa amri na katazo. Wakati moja tu katika haya mawili lilikuwa linatosha. Angesema wala tafaraku, musifarakane. Kufarakana ndo kulikokatazwa, kungekuwa hakuna nafasi. Au angesema kwa hilo neno la kwanza, wa'tasimu bihablillahi jamia, nyote waumini mnatakiwa mshikamane na dini ya Allah, ingetosha kwa sababu huu ndo wajibu. Lakini katoa agizo, akatoa na katazo, yameambatishwa pamoja. Munalazimika mshikamane, muwe wamoja na hampaswi kabisa kufarakana. Wadhkuru, nakumbukeni, idh kuntum a'daa, kabla ya Uislamu mlikuwa mnaishi kwenye maisha ya uadui. Aya zimeshuka kwa Waarabu na Waarabu ndo walikuwa wanaishi hivyo. Ndugu kwenye familia moja ni maadui. Hata huyo mtume mwenyewe kafanyiwa uadui na watu wake kwenye familia. Au kina Abu Lahab ni ami zake kabisa, na ndo maadui wake wakubwa. Kwa hiyo kwenye ujahili mlikuwa mnaishi maisha ya uadui, hamna amani. Huku kwenye imani halitakiwi hilo. Wadhkuru, kumbukeni, idh kuntum aadaa, pale mlipokuwa mnaishi maisha ya uadui. Fa'alafa baina qulubikum, Allah akaunganisha baina ya nyoyo zenu kwa kukupeni hii imani. Imani ndo imewaunganisha. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, baada ya kuwa na imani mmekuwa kwa neema ya Allah sasa nyinyi ni ndugu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, kwenye ujahili kabla ya Uislamu, japokuwa mlikuwa mnajiona mna afya, mko huru, mna maisha, mulikuwa mnatembea kwenye ukingo wa shimo la moto. Ile kujiona uko salama ni kwa sababu ya uhai huu tu wa bandia. Maana yake maneno haya kwa aliyekuwa anaishi kwenye ujahili, akishamaliza amani yake kwenye maisha ya dunia, siku akifa tu anaanza shari, hana amani tena kwenye maisha ya milele yajayo. Kwa hiyo kumbukeni neema ya Allah kakuleteeni Uislamu, ukakusalimisheni na matokeo mabaya. Mulikuwa kule nyuma nyinyi munatembea kwenye ukingo wa shimo la moto, unajisikia uko salama kwa sababu uko juu tu, ukiteleza ukitumbukia mle, we uko mashakani milele. Fa anqadhakum minha, Mola wenu kakuokoeni na kutumbukia kwenye shimo la Jahannam, shimo la moto, kwa kukuleteeni Uislamu, hidaya. Uthaminini Uislamu wenu, kuweni wamoja na msifarakane. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi, namna hivi ndivyo Allah anavyokubainishieni aya zake, la'allakum tahtadun, mpate kuongokewa. Huu ni muongozo kwenu, utumieni muongokewe. Ndugu zangu katika imani, picha mnayoiona inayoenda sasa hivi duniani, kunakokwendwa hakuna amani tena. Tuliambiwa zamani kwamba Uislamu utapotea, lakini hatimaye utarudi. Gharama za Uislamu ni mambo ya shari. Hata Mtume maisha yake yote ni vita, mpaka alipokamilisha amana ya dini aliyopewa, vita vingi vilishapiganwa. Hata baada ya kuondoka yeye, Waislamu bado walipigana vita. Sasa hivi angalieni yanayotokezea katika dunia. Usione yanafanyika Palestina kwa kudhalilishwa na Waisraeli, dunia nzima ndo yako hivyo. Dini ni adui wa watu wa dunia. Kwa hiyo jambo limeanza kumoja, usiseme kama wanavyosema Waswahili, nyoka huyo na apite. Ukisema na apite ndo anasogea kwako wewe, liliyoko huko mbali linakuja. Waumini tumeambiwa ni umma mmoja.
Ijapokuwa aya tuliyosoma mwanzo inasema kuhitilafiana ni lazima, lakini kuhitilafiana huku ni kwa hizi itikadi za watu na makundi yao. Waliokuwa wanamfuata Allah na mtume wake na kitabu chake, hawa wanatakiwa wawe kundi moja, washikamane, wasifarakane. Kwa hiyo ni agizo muhimu sana kwetu, na wakati huu liko katika mahitajio muhimu, amasil haja. Sasa hivi Waislamu tunatakiwa tuungane, tuwe chini ya mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na usimamizi aliyouonyesha kwa vitendo mtume wake, ili tufanye maisha yetu ya muda yamalizie vizuri, na tutakokwenda iwe tumetumikia ile ajira yetu. Sisi ni watumishi wa Allah, tufanye tulichotakiwa kufanya. Tunakokwenda kuna siku ya hisabu na malipo, tukalipwe kwa kile ambacho hapa duniani tumefanya. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minun min barriyati jinnihi wa insihi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma rabbana ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wala mudillin, silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa alayka tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.